Ni mkutano mkuu wa nne wa mradi wa pamoja wa vyama vikuu vya ushirika na zao la korosho kwa mwaka 2025-2026 uliofanyika katika manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo lengo kuu la kikao hicho ikiwa ni kuboresha zao kuu na kuunganisha, kuimarisha na kuendeleza uzalishaji na masoko ya mazao ya korosho na ufuta nchini Tanzania.
Waombe Joint Enterprise muanze kutuletea sumu. Mkiweza kuleta zote kwa pamoja the better. Mtu wa usafirishaji hapa amesema bora tupeleke pamoja. Sasa sumu zinachelewa, zikichelewa tunauchelewesha mkorosho kuletea matunda sahihi.
Ushauri wangu na wenzangu tulikuwa tunaomba kama inawezekana, tunapopanga kusafirisha dawa za unga, tunajua huyu mkulima lazima atatumia dawa za maji, basi tusafirishe kwa pamoja hizi dawa za unga na za maji. Kama salfa tani 30 naenda chama cha mashuleni AMCOS na boksi zake 1000 tuwapelekea at once, ili kupunguza ule mgogoro ambao tunakutana nao sisi wasafirishaji.
Mimi kama mtendaji mkuu wa bodi ya korosho natamani tukiwa na KCGE kikiwa ndio chama chenye nguvu kuliko vyama vyote hapa nchini. Kwa naombeni sana tuendelee kushirikiana kwa pamoja, tusikubali kurudi nyuma kule tulikotoka. Hatua tuliyopiga ni kubwa sana, tujitahidi twende mbele.
Kama chama kikuu tunaahidi kuzisimamia vizuri, kusimamia usambazaji na kutoa elimu ya upuliziaji kupitia maafisa ugani wetu ili kuongeza uzalishaji.
Aidha, vyama hivyo vimetakiwa kuwa na umoja na ushirikiano, kwani KCGE ni chombo muhimu katika kukuza zao la korosho nchini.
Sisi tumepokea maoni kutoka kwa wadau, tutachukua maoni yao kuhakikisha kwamba pindi tunavyopata ushauri kwa wataalamu wetu, maana yake maafisa kilimo wanatushauri tusianze kupuliza dawa za salfa, yani zile za unga, tuanze na dawa za viuatilifu, maana yake dawa za wadudu. Kwa hiyo hili tumelichukua na tutaenda kulifanyia kazi kuhakikisha hata namna tunavyoagiza hizi pembejeo, basi tutaweka kipaumbele sana tuanze na kusambaziwa dawa za wadudu kwa wadau wetu, la sisi pia tutahakikisha kupeleka kwenye vyama vikuu, lakini vyama vikuu vitapeleka kwenye vyama vya msingi na vyama vya msingi vitawasambazia wakulima kuanza na hizo dawa za kuua wadudu.
Kuna wazabuni wa usambazaji wa pembejeo. Nanyi ndugu zangu, tujitahidi kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba anafanya jukumu lake ipasavyo, ili kwa wakati wakulima wetu waweze kupata pembejeo hizi.
Na hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako.